Wamepiga kelele sana. Ukiacha na Azam, kuna nani media moja wachambuzi wamesema kabisa leo Simba atoboi, atakufa goli 3-1.
Media.
Sasa hii salamu kwao.
Eh,
Yaani hao hao ndugu yangu. Hao hao wamesema, yani wote wamesema kabisa Simba atoboi atakufa goli 3.
wakasema mtoboi.
Sasa hii message kwao. Nasikilizia Jumatatu watasemaje? Naamini watajificha.
Bana,
Hao watajificha.
Kesho Ijumaa.
Yaani mimi
nimesikia mashabiki wanamuimba Mgunda, mlete Mgunda.
Mgunda ni hatari. Mgunda aaminiwe, apewe mkataba yani wa kutosha. Inawezekana hata kama anakaa huko wapi, sijui Chanika wapi, awekwe Masaki, akae sehemu nzuri kusudi ajue kabisa nimeaminiwa safari hii. Sasa tofauti na miaka mingine, nimeaminiwa Simba Sports, nataka nifanye kazi.
Kinyago, Mgunda anaishi wapi?
Mgunda anaishi mbali sana huko. Huko mwisho wa dadara huko. Lakini sasa safari hii mimi naomba dua viongozi wa Simba wamlete akae Masaki. Wanapokaa viongozi na yeye akae huko huko. Apewe mshahara mkubwa kama aliyokuwa anapewa Benchika. Apewe kila kitu na wachezaji wake ambao wanataka wamsajilie mchezaji yoyote mzuri.
Kwa hiyo Kinyago, Benchika alikuwa hajui sasa.
Mgunda
Maana inaonekana
yani unajua tuseme viongozi wetu wa Simba wanateleza mara nyingi sana wanateleza, lakini sasa safari hii inatakiwa wafike hatua wakubali kwamba Mgunda kocha. Wanamsajiliaga kila muda, Mgunda anakuwa kama dampo.
Kuliko Benchika, kocha namba 1 Afrika.
Yani huyu Benchika ni kocha mkubwa sana, siwezi kumbeza, lakini alivyokuja hatuwezi kujua kwenye klabu kuna mambo mengi. Aidha wachezaji walikuwa waendani naye, sababu kila akitoa maelekezo inaonekana yeye alikuwa anaenda anapishana nao wachezaji. Kwa hiyo yote kwa yote, na nadhani kuna wageni wachache, ila Watanzania ni wengi kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo klabu ya Simba wachezaji wa Tanzania wengi wanamuelewa Mgunda anachozungumza.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ndio maana Mgunda kwanza Mgunda anaelewa timu yetu vizuri. Timu zote za ligi kuu anazielewa, viwanja vyote anavielewa, tofauti na Benchika. Kila kitu, mbinu zote anazijua. Mgunda naye ni Simba, kama ulikuwa hujui za kubwa za ndani. Mgunda Simba, ukiacha Coach Union, Mgunda ni kocha.
au kwa sababu anafundisha Simba.
Yaani kocha mkubwa ni pia ni mshabiki mkubwa wa Simba. Kwa hiyo hawezi kutuangusha. Benchika yule ni wakuja tu anafanya kazi anaondoka. Ila Juma Mgunda anajua anachokifanya kwenye Simba Sports.
Maana baada ya ushindi wa leo kuna shabiki nimemsikia anasema yeye haamini mpaka aiishe kwamba ubingwa na wao bado mmo mle mle. Hivi na wewe unaamini katika hilo?
Mimi hapo mimi bado sijaamini. Mimi ya leo nilikuwa naililia nafasi ya pili. Ubingwa mimi nishauacha siku nyingi.
Ushawahi?
Nafasi ya pili mimi naililia sana, ndio ambayo hii lengo langu niende ligi ya mabingwa. Shirikisho sio kuzuri. Shirikisho sio kuzuri. Mimi nakwambia shirikisho nilikuwa nalia nisidondokee huko. Ila naamini wachezaji wa Simba sasa hizi wameshapata morali. Hapa kama gari limewaka.
Bado haijaisha lakini.
Mimi nakwambia mpaka ishe.
Lakini bado kuna gap la point moja na Azam.
Gari limewaka. Mimi nakwambia sasa hizi hatuachi kitu. Yaani hatuachi kitu kuanzia sasa hivi, hatuachi kitu. Popote Simba ilipo tutafika. Tukishindwa kufika baadhi wenzetu watafika, kwa sababu mashabiki wa Simba siku zote wanatakaga raha tupu. Lakini mimi naomba tuende na timu. Kwenye raha tuende na raha, kwenye shida tuende na shida. Tukikimbia mwisho wa siku wachezaji watacheza wenyewe, watakosa mashabiki. Hakuna timu bila mashabiki.
Endapo mtaqualify kushika nafasi ya pili, manake mtashiriki klabu bingwa. Mnahisi Mgunda atawafikisha ndoto yenu nusu fainali klabu bingwa?
Anatufikisha huyu kwanza, mechi ya leo ndio ilikuwa ngumu. Nakwambia ndio maana hata msemaji wa nyuma mwiko alisema kabisa, wa nyuma mwiko alisema timu bora kwenye ligi hii, timu bora ukiacha Yanga yao ni Coastal Union, lakini alisahau kama kuna Simba.
Msemaji?
Yaani amejisahaulisha, amezima data. Anataka kutufanyisha sisi wao. Wao sisi kweli msimu huu tumeteleza na msimu wa juzi tumeteleza, lakini kwenye mafanikio Simba wao Yanga tukamata hata kidogo, hata robo hawaingii.
Kiaje?
Yeah, kama robo Simba tumeingia mara 5, wao wameingia mara 1.
Fafanunulie.
Ushaona eh?
Lakini wao walifika fainali ya Confederation.
Wamefika. Wamefika 8. Sisi tumefika.
93.
Sisi tumefika. Kwa hiyo nakwambia kwa yote kwa yote Simba nguvu moja, nguvu moja yetu idumu.
Simba robo fainali 7. Simba robo fainali 7.
Waandishi wa habari mnafanya kazi kubwa, tunawapenda sana.
Mimi sio kipa.
Mikono 7 ile. Mikono 7. Si
Usilie mdogo wangu, usilie, ndo hali ya kawaida, usilie.
Hebu tuambie kwanza, wakati unakuja kwenye mchezo ulikuwa unaamini nini? Unataraji nini?
nimekuja na ukiachana na 100% kuna 1,000,000 ndio nilizokuja nazo mimi. Asilimia ngapi?
1000 akaja nazo.
Moja za nini?
Za ushindi. Sasa nilikuwa nikimpiga uboya leo, asingechomoka, ningemwacha ngapi unajua? Ngapi ningemwacha?
Alama 5. Tano.
Angenifikia lini?
Bado hujasema. Sema tena.
Angenifikia lini? Sasa leo kanitandika tena sio moja,
Tatu. Sema tena ngapi?
tatu. Yaani ngapi?
Tatu.
Tatu.
Yaani unaweza kusema amemaliza part.
Baba, yaani sijui nisemaje. Tatu mzuka. Kapiga.
Mbio za Faisal kwenye kiatu leo zimesimamishwa pia, hajaendelea.
Masikitiko kwake jamani.
Kaka, kuna upande wa pili tuseme kamati.
Sio mpira wa Azam.
Kwa kuna eneo ambapo mlikwama.
Nilimwambia mdogo wangu lakini.
Kamati yetu.